Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimetokea huko mitandaoni. Nadhani utakuwa unakumbuka kabisa kwamba watu wengi sana walikuwa wanamzungumzia vibaya HARMONIZE kwa namna moja au nyingine, lakini hatimaye sasa hivi mambo kama vile yanaanza kubadilika kutokana na kwamba watu wengi sana walikuwa wanadai kwamba HARMONIZE bwana hapati tena madili kama ilivyokuwa hapo awali, kwa sababu hapo zamani bwana Konde Boy alikuwa anakimbiza kweli kweli katika swala zima la madili, yani hizi brand deals HARMONIZE alikuwa anakimbiza to the maximum. Na tulishazungumzia hii kipindi kile kama siku 4 hivi zilizopita kwa upande wa Rayvanny. Sasa kitu ambacho kikatokea ni kwamba baada ya HARMONIZE kukutana na skendo tofauti tofauti bwana, madili yake yote kama vile yakawa yamepotea, yani akawa hana tena madili, hana ubalozi na kampuni yoyote ile kubwa hapa Tanzania, kwa sababu kipindi kile bwana tunakumbuka HARMONIZE alikuwa na madili mpaka mwenyewe akaimba katika wimbo wake kwamba cheki madili yanavyogongana kwa sababu nyota yangu ni Libra, katika wimbo wake ule wa jeshi bwana. Lakini pia vile vile madili yalipopotea watu wakaanza kusema kwamba sababu ni kutokana na ile skendo ya Kajala na Paula, and then wengine wakasema kwamba kutokana na kwamba akipiga picha anaonyesha dole la kati na vitu vingine tofauti tofauti kuhusiana na HARMONIZE kwamba kwa nini hapati hizo brand deals kama ilivyokuwa hapo zamani, kwa sababu zamani bwana HARMONIZE alikuwa na madili mengi kama vile Yes Sigara, alikuwa na madili na Sayona, alikuwa na madili na CRDB Bank, alikuwa na partnership na kampuni nyingine kibao tu za kustream content online. So alikuwa na madili mengi sana huyu jamaa. Sasa this time around bwana ni kwamba HARMONIZE akapata deal juzi hapa katika kuna duka hapa amepata ubalozi, lakini at that time ni kwamba huku upande wa Rayvanny bwana, Rayvanny akapata dili la CRDB, kampuni ambayo ilikuwa ilimpaga dili before HARMONIZE. Sasa this time around bwana, mambo yamekuwa tofauti na hilo dili bwana amepewa Rayvanny. Watu wakaanza kupiga mijadala huko mitandaoni kwamba bwana Rayvanny bwana ameanza kuchukua madili yote ambayo alikuwa nayo HARMONIZE. Sasa hivi HARMONIZE hapati madili, madili yote yanaenda kwa Rayvanny, hususan kwa kampuni kubwa kama hiyo ya bank ya CRDB. Ilivyoenda tu kwa Rayvanny, watu wakaanza kucomplain huko mitandaoni. Sasa this time around ni kwamba kwa sababu kwa kawaida ni kwamba uwezi ukawa na madili benki mbili tofauti, na inavyoonekana ni kwamba kumbe kuna uwezekano kwamba HARMONIZE bwana alikuwa na dili na benki nyingine. Kuna benki nyingine bwana inaitwa Azania Bank ambayo ndio benki ambayo inasemekana kwamba sasa hivi kuna mchakato unaendelea low key kati yao na HARMONIZE. Hii imejidhihirisha baada ya HARMONIZE mwenyewe kuposti kupitia kurasa wake wa Instagram. HARMONIZE bwana ameposti caption katika Insta story yake, Harmonize ameandika kwamba yes, nimefanikiwa kujiunga na Azania Bank. I wanna save some more money. Ameandika hivyo kwamba HARMONIZE ameandika kwamba yes, nimeamua kujiunga na Azania Bank kwa sababu ninataka kutengeneza au kutunza hela zaidi. Akaendelea hapa kusema kwamba let's see, ngoja tuone, nitakuwa nawaambia huduma zao, ila kwa ninavyoona it's another level of banking. Nitakuwa nawaambia kuhusu huduma zao, lakini ninavyoona ni benki, yani ni level nyingine kabisa ya mambo ya banking. Akawatagi kabisa pale Azania Bank new member Tembo. Unaona? So hii bwana, kwa msanii kama msanii kuzungumzia kampuni, kwa sababu hii ni biashara ya watu. Ukizungumzia benki kama hii, maanake hii ni biashara ya watu, kuna watu hapo wanaingiza hela. Kwa hiyo sasa hii ni free, haiwezi ikawa free promotion, sawa? Yaani HARMONIZE bwana hawezi akapromoti benki hivi bure bure tu inavyoonekana kwamba kuna dili. Hii ni dili ambayo atakuwa ameipata, kwa sababu hawezi akaanza kuzungumza tu kwamba sasa hivi nimeamua nitumie benki fulani. Msanii akisema kwamba mimi sasa hivi nakunywa maziwa fulani, unajua kabisa hapo amelipwa. Msanii akisema kwamba siku hizi mimi bwana naangalia sijui TV au channel fulani, au labda natumia kingamuzi fulani, au natumia huduma fulani kutoka sehemu fulani, unajua kabisa hiyo ni biashara, yani ni brand deal ambayo amelipwa kwa ajili ya kupromote. So kama HARMONIZE ametagi kabisa Azania Bank katika Insta story yake, it means kwamba amepata deal huko. Kwa hiyo kwa wale watu ambao walikuwa wanajadili kwamba Rayvanny bwana ndo amechukua madili yote sasa hivi ya Harmonize, benki kama mpaka madili ya benki hayo kama vile CRDB ilivyokuwepo hapo awali, ni kwamba ilikuwa ni dili ambalo Harmonize ndo alikuwa balozi wao, lakini this time around mambo yamebadilika na dili hilo bwana limedondoka kwa Rayvanny. Ni kwamba inatakiwa wajue tu kwamba haiwezekanagi mtu kufanya madili sehemu mbili. Kwa hiyo Harmonize inasemekana, inavyoonekana ni kwamba alikuwa approached kwanza na Azania, kwa hiyo hata labda CRDB kama walimtafuta hawezi akapiga kote kote. So hicho ndo kitu ambacho kime happen, na hii ni moja kati ya post ambayo imesambaa pia mitandaoni, na kuna mtu hapa amesema kwamba bwana Harmonize amepata dili Azania Bank. So ni kwamba Harmonize bwana, inasemekana kwamba ndo hivyo bwana, ameshakula ameshalamba dili, huku Rayvanny amepata dili katika kampuni ya CRDB. Pia vile vile ni benki, lakini pia huku napo Harmonize naye pia amepata dili huko Azania. Kama unakumbuka vizuri, hata kipindi kile Wasafi Bet wakati wanaanza kufanya biashara zao hapa Tanzania, ni kwamba uliona katika ile listi ya mabalozi wa Wasafi Bet walikuwa ni wengi, lakini Baba Levo hakuwepo. Sababu ni kwamba Baba Levo alikuwa tayari katika mkataba mwingine na kampuni nyingine ya kubeti. Kwa hiyo hawezi akaanza kusema kwamba betini na kampuni hii alafu huku tena betini na kampuni hii, inakuwa it makes sense. Kwa hiyo mpaka mkataba wake ulivyoisha huku ndipo akaja kujiunga na Wasafi Bet. So the same thing applies, nadhani Harmonize alishaanza kusaini au alishaanza process na Azania. Kwa hiyo hata hilo dili lilivyokuja kwa upande wake labda ilishindikana, ndo maana likaenda kwa Rayvanny. Sasa watu hapa wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hii habari ambayo imesambaa huko mitandaoni kwamba Harmonize amepata dili katika benki hiyo ya Azania. Kuna mtu hapa amesema kiukweli huyu jamaa anatafuta dili kwa nguvu, sidhani kama amelipwa. Angekuwa amelipwa au amekula dili wangetangaza officially zaidi. Huyu ameposti kiholela. Umeona, huyu amekuja kuandika hivyo. Kuna mtu mwingine hapa anasema bwana, huyu jamaa anatafuta dili kwa nguvu, yani ana force. Shida ni kwamba unapoenda ofisini na mizunde tu muda wote, sasa nani atakupa ubalozi? Haya bwana, kuna mtu mwingine hapa amekuja amecomment amesema kwamba bwana, kiukweli jamaa haya bwana, anasema kwamba jamaa ilikuwaje mpaka hawa jamaa wa CRDB wakamuhama? Mbona alikuwa anafanya kazi vizuri tu? Huyu amekuja kuuliza hivyo. Umeona bwana, hivyo ndivyo watu huko walivyokuja kudai, wanadai kwamba kuna watu kwa waamini kwamba amepata ubalozi, ila wanaona tu kwamba ile posti ya Harmonize ameiposti katika Insta story, kama angekuwa ni dili basi angekuwa kama amesaini dili basi of course kungekuwa na waandishi wa habari, angeita, angefanya press conference, angeweka posti ambazo ziko kiofisi zaidi kama the way ambavyo Harmonize anavyofanya, sorry, kama vile anavyofanya Rayvanny. Lakini yeye ameposti katika Insta story, watu wanashindwa kuchukulia serious, wanaona kama vile kuna jambo ambalo linaendelea low key, yani kwamba ni kama vile Harmonize anataka kuwa approach hawa Azania ili wampe dili ambalo bado sasa hivi hajasign. So mambo ni mengi, kuna watu wanasema kwamba Harmonize ana force kupata dili, kuna watu wanasema kwamba Harmonize amepata dili tayari, lakini it is what it is. Ukiwa kama mdau unazungumziaje hii situation ya Konde Boy sasa hivi kuto kupata madili kama ilivyokuwa zamani huko? Unahisi kwamba sababu hasa ni nini? Hebu tuwekee maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.